Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mnalinda viongozi na mali zao. Msiruhusu viongozi wenu watukane. Msiruhusu viongozi wenu wadhalilishwe. Sina neno vizuri. Nendeni muhakikishe mnaangalia ni nani anafanya nini. Na hili nazungumza hapa, nadhani ni agizo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nimesimama, mimi na miguu ya chuma mzee. Mimi sitetereki, niko imara, nimeona matusi mengi wakizani kuna mtu atarudi nyuma. Sasa niwaambieni, kuna watu nimewaonya, nimewaambia unapomtukana Mwashiti, Mwashiti ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye chama hiki. Nyinyi makamanda mnaona fulani anatukana, Mwashiti ana ndugu, Mwashiti ni kiongozi na watu nyuma. Anatokea mtu katokea tu huko amejiunga na chama hiki, kitisha kiko kifuani, naye anasema mimi kamanda, huyo ni mbwa. Mawili, kama hajatuma na CCM basi huyo atakuwa ana jambo lake ndani ya chama hiki. Kwa hiyo naombeni mkilinde chama hiki. Tumefika mahala mwenyekiti taifa amefanya kila alilofanya. Leo tunafanya mikutano ya hadhara, tunaingia kwenye mitandao tunaandika, tunafanya nini? Tutumie mitandao yetu kufanya kazi za chama, tuposti mambo ya msingi kama mnayoyafanya. Nimeona niguse hili kabla sijaenda kuhitimisha kwenye changamoto ambayo mmeizungumza. Wajiandae kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Habari ya kutegemea wazee kwamba ndio wapiga kura ife. Vijana mtuondoe hapa tulipo. Mwashiti akipiga kura anaenda nyumbani kwa sababu ya umri, hawezi kupambana. Vijana ndio wanaopambana, vijana ndio watakiwa walinde kura. Habari za mita 100 kwenda kukaa ukipiga kura ni mwisho mwaka uliopita wa 2020 wa mwenda zake. Uchaguzi ujao tutakaa bampa tu bampa. Si mnanielewa? Tutakaa bampa tu bampa, hakuna kurudi nyuma. Walete katiba, wasilete katiba, wanaondoka madarakani. Tumewaambia alipokosea Magufuli ameambiwa huyu mama. Kwa hiyo nini lengo letu? Habari ya kuniita ni kamanda alafu unataka usikimbie, usifanye mazoezi. Na Samia amesema kila mmoja akapambane. Mnataka mkapambane, mnakunywa maji? Si mnanielewa? Kwa hiyo vijana mliosimama hapa viongozi, hakikisheni mwanze vikao. Uchaguzi ni mchakato. Hatuibiwi wakati wa kupiga kura, tunaibiwa kwenye daftari la kupiga kura. Haiwezekani Tanzania nzima wanaandikisha milioni 16. Hapo wanakuambia waliopiga kura kwa milioni 14. Na Tanzania ukiangalia kwenye waajiri wao wameajiri, walioajiriwa watumishi wa umma ni zaidi ya milioni 23. Sasa unategemea polisi wote wanalipa Chadema? Unategemea magereza wanalipa Chadema? Unategemea watumishi walimu na wote wanalipa Chadema? Tunataka mwaka huu usajili, tutakapoingia kwenye daftari la mpiga kura serikali za mitaa, wajiandikishe watu wasiopungua milioni 30, nusu ya milioni 60. CCM inaondoka mapema. Sawa jamani? Kwa hiyo mkienda huko kazungumzeni siasa, muambie siasa tuanzie ndani ya nyumba. Hatuna uwezo wa kufika kila siku uje usubiri Mbowe aje Tundu Lissu. Hapana, sisi wenyewe tuulizane. Kwa hiyo nimeomba sana vijana na makundi mengine, baraza kama lipo hapa la wanawake, baraza la wazee, fanyeni vikao kwenye kata na kwenye vijiji kuhakikisha tunasajili, tunawafikia watu ili tuweze kuwa na kundi kubwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.